Yaani mimi siondoki mpaka nipate.
Kwa unataka kodi au nikupe ninachotaka kukupa?
Kodi mimi ya kazi gani? We kama kuna kitu unataka kunipa we nipe tu.
Wewe ndo mambo gani hayo unafanya sasa? Hivyo mwanamke, kwa nini unapenda sana kunidhalilisha? Eh? Mambo gani hayo unaonifanyia? Eh? Yaani nyumbani kwa shehe, MKE WA shehe, hata majirani wanavyopita hapa inatengeneza picha gani mke wangu? Kwa nini umekuwa unachupa mipaka kiasi hiki? Sawa, mimi sistahili kuheshimiwa, si ndio? Mimi sistahili kuheshimiwa. Lakini japo basi kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna siku utaenda kuulizwa juu haya unayoyatenda kwangu. Eh? Halafu mwenye nyumba, hata wewe.
Hapana shehe. Bwana mimi hapa nilifuata kodi. Mimi nilikuja nifuata kodi yangu. Kwa vile sijakukuta. Lakini mimi kikubwa mimi nilifuata kodi. Basi. Kwa nini?
Hivi wewe unafikiri uliokuwa unaongea ananiingia akilini? Hivi una hela ya kumlipa huyu mwenye nyumba hapo?
Sawa mke wangu, hata kama sina kodi ya kumpa, lakini sasa ndo haya mazingira niliyokuta hapa, mmeshikana vile mnaingia ndani, naonekana kabisa mlikuwa mnaenda kufanya mapenzi huko ndani.
Sawa, tulikuwa tunaenda kufanya mapenzi. Hivi wewe unaweza ukafanya mapenzi na mimi?
Sawa, mimi ndo hivyo na matatizo siwezi, lakini sasa mke wangu, si tulielewana basi awe mtu mmoja, lakini wewe huko kote barabarani nakuta umesimama na watu kweli.
Ukiona nasimama na kila mtu barabarani, jua natafuta mtu nitakayempenda. Alafu kama umechoka, nipe talaka yangu. Mpuuzi nini wewe? Unajua nini mpenzi? Nilikumisi mwenzio. Wewe kweli? Jamani. Nilikumisi mwenzio ujue. Unajua nini? Vile. We, sikia sasa mpenzi. Tufanye haraka haraka ubwege kabla hajamaliza hapa. Sawa. Mambo yasiwe mengi. Sikia sasa. Kule nyumbani sasa hivi yule boy atakuwepo. Kwa utafute sehemu nyingine bana.
Kwa unafikiri mimi namuogopa yule mumeo? Mimi nilikuwa nataka nikapige show pale pale ndani kwake.
Sasa kama muogopi, mbona siku ile alikupiga na haukumrudishia?
Ah, salau au sio? Sema unajua nini? Mimi waga sifagilii sana kama vipi baridi.
We Boni, kama vipi tuingie kwenye jumba hilo hapo.
Eh, hapo umecheza.
Nyinyi mmeenda wapi? Nisubirini hapo hapo. Nisubirini hapo hapo. Ah, wewe sala utamu. Ani mimi unipe utamu, unaenda kuwapa utamu watu wengine. Tena kwenye jumba bovu. Ani mimi sikubali kabisa. Sikubali kabisa, sikubali. Eh.
Kaka, hivi nimfanye nini huyu boya?
Usimfanye chochote. Kama vipi twendeni wote. Mimi nawaweza.
Kwa baba babake. Yaani humu tu, humu tu. Humu tu. Ah, mwendo kitolonto, humu tu, humu tu. Ah, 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 ah. Hey, ah, ah, ah. Humu tu, humu tu.
Sasa sikiliza.
Naam.
Wewe subiri kwanza hapa nje.
Sawa, mimi nakusubiri. Ila wewe chafua kitolonto niachie mwenyewe bwana.
La takarabu zina.
He, Boni. Kimbia, huyo she mtu wa vitolonto huyo. Kama unataka malinda yako kimbia. Oh, kimbia.
Sema nini? Mimi sifagilii sana kama vipi baridi.
Wewe si unajifanya chizi eh? Sasa mimi mwenda wazimu nitakuonesha.
Mwenyezi Mungu, sipo hapa kukulaumu au kukufuru kwa haya yanayoendelea kwenye maisha yangu, lakini Mwenyezi Mungu, naomba kwa huruma yako uweze kuyabadilisha haya yanayotokea kwenye maisha yangu. Mwenyezi Mungu, na mimi natamani kuwa na watoto. Mwenyezi Mungu, na mimi nataka kulifurahia tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu, nimechoka kudhalilika. Mwenyezi Mungu, nimechoka kuishi maisha ya aibu. Mwenyezi Mungu, na mimi nataka kuwa katika watu wanaoheshimika hapa duniani. Mwenyezi Mungu, naamini kwako hakuna linaloshindikana. We ni nani na kwa nini unafuatilia faragha za watu?
Ili eneo ni la marehemu babu yangu. Kwa nilivyoona mtu kaingia, nitaka kujua ni nani na unafanya nini.
Samahani sana dadangu, nilikuwa sifahamu wahusika wa hili eneo, lakini mimi niliona tu nije kwa sababu nilidhani naweza kupata utulivu. Kuna chochote ambacho umekisikia katika nilivyokuwa navizungumza hapa?
Hapana, sijasikia. Ila naweza kusaidia.
Sasa hujasikia chochote alafu utanisaidia, mbona nashindwa kukuelewa?
Nyumbani kwangu sio mbali na hapa. Kwa kama itakupendeza, tunaweza tukaongozana.
Ile siku ambayo ulinipa ile dawa ndo siku ambayo mke wangu alinifanyia tukio baya sana ambalo sitokuja kulisahau maishani mwangu. Na hapo sikuwa na uamuzi mwingine zaidi ya kuamua tu kumpa talaka.
Pole sana.
Asante sana. Lakini wewe uliijuaje ile dawa? Eh? Na kwa nini msichana mdogo kama wewe uliamua kuwa mtabibu?
Babu yangu alikuwa mtaalamu wa mitishamba. Kwa wakati anaenda kutafuta dawa porini, tulikuwa tunaongozana, ndipo nikazijua dawa. Na alipofariki ndipo nikaanza kutibia watu wenye matatizo mbalimbali.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Labda nikupe ushauri. Ukitaka kuoa, jaribu kutafuta mwanamke mwema atakayekuvumilia kwenye shida na raha.
Sawa, nashukuru kwa ushauri. Lakini kwani wewe umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Sasa mimi naona kwani
Ah ah.
Najua nimekukosea sana. Nimekufanyia mengi mabaya ambayo mwanaume yote yule hastahili kufanyiwa. Dunia imenifunza mimi, sitaweza kurudia tena. Naomba unisamehe sana. Alafu nasikia umepona.
Sawa, nimekusamehe.
Kweli?
We Sala utamwe. We mwanamke mshenzi sana. Ana umenisumbua sumbua muda wote. Leo umeuvagaa afu ndo unanipa utamu. Ushanimaliza kabisa ni. Da, sina jinsi tena. Watoto wangu sote lelewa na nani? Nishaumia mimi. Mr. Sam naondoka hivi hivi. Ah, kwa tamaa zangu mimi. Wewe mwanamke wewe. Ha, huna tahaya. Mwangalie kwanza. Umenimaliza ujue. So nanitolea mimacho tu ushaniua.
Si bora mzee Sami. Mimi ndo kijana, hata mtoto mmoja sina. Alafu huyu binti anakuja kunipa ngoma. Hapo je, nilikuwa nashangaa kipindi kile tunamuita kipenzi cha wauni, kipenzi cha masela, kipenzi cha wakulungwa, kipenzi cha wandewa. Leo amekuja kunipa utamu, matokeo yake ndo haya.
Hebu sikilizeni bana. Hapa sio angaza. Nyie cha kufanya, fuateni ushauri wa daktari. Kama mtakula vizuri mboga mboga na matunda, maisha yanaweza kuwa mazuri tu. Au vipi mke wangu?
Ni sawa.
Twende naye.